Kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Juma Ali, ni mkuu wa shule Dovya Sekondari. Kwa miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani kafanya mengi mazuri kwenye sekta ya elimu. Kwanza kwa shule yetu hii hapa, Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu tayari katujengea madarasa ya Uviko ambayo gharimu shilingi milioni 200. Madarasa haya ndio tumeanza nayo na leo hii kuna wanafunzi ambao walianza kusoma ambao sasa hivi wako form 2. Hivyo basi licha ya hivyo Mama Samia Suluhu bado kaendelea kuongeza pesa kwenye kapu lake la mama kujenga madarasa haya 32. Hivyo ni mengi endelea kuyafanya ili mradi kukuza elimu yetu hapa nchini Tanzania. Nazidi kumpongeza sana, juhudi iendelee kwa taifa lote la Tanzania. Nje ya sekta ya elimu namtazama kwa mtazamo positive Mama Samia, namtazama kwa mtazamo ambao uliokuwa chanya, kwani mengi anafanya kwenye sekta ya afya, anajenga zahanati mbalimbali, lakini sio hivyo tu, aendelea kuinua wananchi wadogo wadogo kwa kipato vile vidogo vidogo. Yote haya kujali Mtanzania afike katika maendeleo yake yaliyokusudiwa. Of course, uwepo wa madarasa haya itakuwa ni chachu kwa matokeo ya wanafunzi. Kwamba unajua mwaka huu tuna form 2 ya kwanza na wao wanajua kabisa walitoka mbali, walikuwa katika hali ya madarasa ambayo walisongamana. Leo hii sasa watapata madarasa ambayo yatakuwa wanakaa katika vizuri kwa uwiano ambao unaeleweka. Hivyo itafanya wao wasome kwa bidii na kuwa na ustadi mdogo katika darasa moja kwenda darasa lingine.
Mimi kwa jina naitwa Richard Andrea Simbe. Mimi kama mzazi na mkazi wa Dovya, tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia madarasa haya, kwa sababu tulikuwa na shida sana. Watoto ni wengi, msongamano wa watoto kwenye shule ambazo zipo kwenye kata yetu pia ni nyingi. Sasa kupata madarasa yani yametusaidia kwa sababu watoto walikuwa natoka hapa kwenda mbali. Kwa sasa hivi watoto hawaendi mbali kwa sababu madarasa haya yatakapofanikiwa, tuna uhakika kwamba watoto wetu watasoma na mahitaji ya shule katika eneo letu hili la Dovya litakuwa limekaa vizuri. Tukiangalia madarasa haya ni madarasa machache, lakini kama tutafanikiwa kwa hili, tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mradi huu na shule hii imetupunguzia hata wazazi dhihaka ya kuwapeleka watoto wetu shule kama nauli, mtoto kutoka kwenda kule asubuhi na kurudi mtoto kachoka. Lakini watoto wanaokaa kwenye eneo letu la Dovya sasa hivi wana matumaini na tuna uhakika kwamba tunaona matokeo mazuri sana kwa miaka miwili kuwepo kwake Samia kwenye madaraka. Ametupunguzia dhihaka kubwa sana kuhusu elimu. Changamoto ya elimu ametatua kwa asilimia kubwa mno. Yaani katika kata yetu nina uhakika changamoto ya elimu imetatuliwa sio chini ya asilimia 80. Kwa sababu tulikuwa na shule chache, lakini tuna watoto wengi, kwa sababu kata yetu ndio kata ambayo inaongoza kuwa na watu wengi na kuwa na idadi ya watoto wengi katika Dar es Salaam au kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote aliyotufanyia. Hatuna cha kumpa bali Mungu, tunamwombea tu Mungu azidi kumpa imani na tusaidie na tusimamie na shule hizi, na sisi tunamwahidi kwamba hatutomwangusha. Tutazilinda kwa nguvu zote na watoto wetu watasoma kwa nguvu zote, na matunda ya watoto wetu hapa ya elimu yatakuwa mazuri zaidi. Tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais, hatuna cha kumlipa, bali tunamwombea Mungu azidi kumpa uhai na azidi kuwa na maendeleo haya katika taifa lake.
Kwa jina naitwa Awazi Shabani Libwana, ni mkazi wa mtaa huu wa Chamazi Dovya. Nashukuru sana uwepo wa shule hii wa Mama Samia alotuletea hapa Chamazi. Mimi ni kama mzazi nawakilisha wazazi wa mtaa Dovya Chamazi, tunashukuru sana. Maana tulianza na madarasa haya ya Uviko 19 ya Mama Samia, lakini bahati nzuri tumekuja tumepata mradi tena mwingine mkubwa wa shule ya ghorofa. Kwa kweli nampongeza sana sana Mama Samia. Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana wakazi wa mtaa Dovya. Tulikuwepo wanafunzi wanaenda Chamazi, lakini kulikuwa na mlundikano, wengine walikuwa wanaenda Mbande, lakini kwa kupitia mradi huu mkubwa ulioletwa na serikali tunamshukuru sana Mama Samia. Wazazi wa mtaa Chamazi Dovya wanashukuru sana kwa uwepo wa mradi huu. Napenda sana kumpongeza Mama Samia Sina mengi kama mzazi wa mtaa wa Chamazi. Namshukuru mama, mama anaupiga mwingi sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Anet Nyangu Pima, nasoma kidato cha pili Dovya Secondary School. Kwa kwanza napenda sana kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona wanafunzi wa kata ya Chamazi kuwa tunahitaji madarasa na kwa kutusaidia sana kwa kutujengea madarasa haya. Japokuwa hajamalizika, lakini bado tunaendelea kumshukuru na anazidi kutupa nguvu kutuonesha kwamba anatujali na anatupenda. Na pia tunapenda sana na tunazidi sana kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan azidi kuongezewa nguvu na Mungu aweze kumbariki sana. Elimu bure kusema kweli inatusaidia, maanake sisi wengine wazazi wetu hapo vizuri kimaisha. Kwa hiyo kama hivi tunaona unakuja mwenyewe kusoma. Kama nilivyosema, yani serikali kusema kweli inatusaidia. Tunakuja tunasoma, kwa hiyo na sisi kama tunatusaidia na sisi inabidi tuipe nguvu kuonesha kwamba sisi wanafunzi tunaijali na tunazidi kusoma na tutasoma na tunafaulu. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa tutafaulu vizuri, maanake hawezi kufeli kwa shule kama unaona kabisa shule ni nzuri, lazima wewe mwenyewe utaona kwamba serikali yenyewe mimi inaniona, lazima nijitahidi vizuri na niweze kusoma kwa bidii.
Kwa majina naitwa Faisal Awadhi Mjaka, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Dovya iliyopo kata ya Chamazi. Kwa kuanza, naanza kwa kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha mradi huu wenye madarasa 32 ambayo kwa sisi kwa upande wetu wanafunzi tumefarijika sana. Mradi huu wa madarasa 32 unatusaidia sisi wanafunzi kupunguza msongamano, kwa sababu hapa wanafunzi katika shule hii ya Dovya tunakuwa tunaingia kwa shifti. Kwa hiyo madarasa haya ama mradi huu ukishakamilika inaweza ikatupunguzia msongamano huo. Pia kwa wanafunzi ambao tunaishi eneo la karibu na shule inatusaidia pia kupunguza gharama kwa wazazi, kwa sababu mwanafunzi anaweza akawa anaishi mbali, kwa hiyo mzazi anakuwa anatumia gharama nyingi sana katika nauli. Pia tunamuomba Mungu amtie moyo rais wetu azidi kutusaidia, na pia sisi tunamwahidi kwa madarasa haya ama mradi huu wenye thamani, na sisi tunamwahidi matokeo yenye thamani zaidi.